Alitoa taarifa hii pia official kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kwamba amemalizana na Lamine Moro.
Amemalizana na Lamine Moro.
Kwanza ni huduma nzuri kuipata kwa mchezaji ambaye ameshaanza kuwa kiongozi na kuwa na hamasa kubwa ya kuletea matokeo klabu ya Yanga. Tunakumbuka mchezaji huyu alikuja nchini akiwa na miaka miwili na ameshahudumia mwaka mmoja. Kwa hiyo huu ulikuwa ni msimu wa kwake wa pili ambao upo kwenye mkataba wake wa kwanza. Kwa hiyo sisi kama viongozi na wadhamini tuliona iko sababu ya kumuongezea mkataba wa miaka mingine miwili. Unaona tu watu nafikiri wanaweza kuwa wengi hawajaelewa, wanafikiria kwamba msimu huu hana mkataba. Hapana, anao mkataba wa msimu huu. Kilichofanyika ni kuongeza mkataba wa misimu mingine miwili baada ya huu. Kwa hiyo Maulid, ieleweke wazi ya kwamba mkataba wa msimu huu anao, lakini tumeongeza miaka miwili mbele ya msimu huu, ina maana msimu unaokuja na huo unaokuja.
Kwa hiyo jumla atakuwa na misimu mitatu mbele
Hii kabisa Maulid.
ukianzia msimu huu hapa.
Ukianzia msimu huu, yes, itakuwa misimu mitatu kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo ni baada ya kuona huduma ya mchezaji huyu, na tunataka awepo kama tunavyosema Maulid, tunajenga timu. Timu haiwezi kujengwa ndani ya msimu mmoja tu, alafu msimu wa pili mnatafuta wachezaji wengine. Tunataka tu maintain wale wachezaji ambao wana quality nzuri, ambao tunaweza tukaenda nao mbali, halafu kuongeza wale wengine ambao sasa tutakuwa tunawahitaji kwa wakati huo.
Lakini mbona mmesubiri mpaka baadhi ya vyombo vya habari au mitandao kuibua hii ndio mmempa mkataba huu? Watu wanajiuliza.
Hapana Maulid, unajua watu wanachoshindwa kukielewa ni kwamba sisi we have our own methodologies za cooperate. Sawa, hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba tulikuwa tuna nafasi kubwa ya kusajili wachezaji ambao hatukuwa nao kwa maana ya msimu huu wa usajili mpya ambao dirisha limefungwa. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza kile kipindi ambacho kina deadline ya wachezaji ambao hawakuwa na mikataba, sasa tunarudi kwa wale wachezaji ambao tunataka waendelee kuwa na sisi kwa muda mrefu. Kwa hiyo Maulid, hii ni chachu tu ya wale wachezaji ambao tunawahitaji kwenye kikosi chetu ambao tunahitaji waendelee kuwepo, na bado tutakuwa tukiendelea kunegotiate na wengine ambao wanakaribia kumaliza mikataba yao. Kwa hiyo zoezi endelevu hili wala halina external pressure yoyote, hatuna pressure yoyote. Mchezaji ambayo tutamhitaji abaki Maulid atabaki, kwa sababu environment ambayo tumetengeneza kwenye timu yetu, mazingira ambayo tumewatengenezea wachezaji wetu na wale ambao wanahitaji kuperform, this is the best environment kwa hao wachezaji. Kwa hiyo Maulid, hatumbembelezi mtu, mtu ndo atatubembeleza sisi sasa hivi klabu ya Yanga.
Na watu pia wanajiuliza, mlimsajili pia Faridi Musa kwa fedha nyingi, lakini hatumiki mpaka sasa, na kuna taarifa za chini kama haelewani na mwalimu.
Hilo jambo Maulid naomba nisilizungumze kwa sababu kwanza halina ukweli wowote, lakini la pili Maulid, mchezaji Farid Musa alikuwa na ugonjwa wa malaria katika hii safari. Baada ya kutoka Bukoba, alianza kuumwa akiwa Bukoba, akapata ruhusa. Kwa hiyo alivyorudi hapa akapata matibabu. Definitely asingeweza kuwepo kwenye trip ya Morogoro kwa sababu ya ugonjwa huo, lakini kwa sasa yuko kambini anaendelea na mazoezi. Nikueleze tu kitu kimoja Maulid, tumekuwa tuna vitu vya ajabu sana kwenye mpira wetu wa Tanzania, vitu ambavyo havina maana kimsingi. Ulishawahi kuona Maulid timu yenye wachezaji 26 wote wanacheza kwa wakati mmoja?
Sijawahi kuona hiyo.
Maana yake tuna wachezaji 11 na wengine watatu ambao wataingia na 18 kwa maana ya wachezaji 18. Tunapoweka pressure kila mchezaji acheze Maulid kwa wakati ambao bado inawezekana huyo mchezaji hata hawafahamu kwamba mchezaji anaumwa, maanake unatengeneza mazingira ya kutengeneza conflict kwenye hawa wachezaji na kumwekea mtu mazingira ya kwamba lazima acheze na lazima perform. Maulid, nikupe tu historia fupi. Mimi ni mshabiki wa klabu ya Liverpool. Wako wachezaji ambao wanasajiliwa humuoni immediately akianza kucheza. Nitakupa mfano, wakati aliposajiliwa anaitwa Chamberlain, alipokuja Liverpool alikuta mfumo ni tofauti, anafundishwa aina gani ya uchezaji wa Klopp na baadaye akapata nafasi hakucheza karibu mechi 10 za kwanza za ligi. Same applies kwa wachezaji wengi. Wako wachezaji ambao wanaweza kuja wakafiti kwenye timu moja kwa moja. Maswali yalikuwa mengi hata kwa Kalinho, kwa nini hajacheza siku ya kwanza? Kwa nini hivi? It doesn't go like that na Maulid. Watu wanatakiwa blend, waingie kwenye timu, mwalimu ajue mfumo huu na uchezeshaji, nani anaweza kufiti kwenye system yangu.
Haiwezi kuwa tu overnight, ukija siku ya pili basi upewe jezi ucheze. Wako wanaweza kufanya hivyo kama kina Alcantara na nani, lakini we don't have to put more pressure. Hao ni wachezaji wetu for the next two seasons. Kwa mfano Farid tumemsajili, lakini mchezaji wa miaka 2 mingine ijayo mbele. Why are we putting pressure acheze siku ya kwanza? Hata kama mtu ana malaria basi acheze tu siku hiyo. Maulid, let's go professionally. Tumewapa hawa walimu mamlaka, hatuwezi kuanza kuwaingilia mpange fulani mpange fulani. No.
Bana Engineer Hersi Said, umemsikia Edo?
Kwa hiyo Maulid, hatumbembelezi mtu, mtu ndo atatubembeleza sisi sasa hivi klabu ya Yanga.
Na watu pia wanajiuliza, mlimsajili pia Faridi Musa kwa fedha nyingi, lakini hatumiki mpaka sasa, na kuna taarifa za chini kama haelewani na mwalimu.
Hilo jambo Maulid, naomba nisilizungumze kwa sababu kwanza halina ukweli wowote, lakini la pili Maulid, mchezaji Farid Musa alikuwa na ugonjwa wa malaria katika hii safari. Baada ya kutoka Bukoba, alianza kuumwa akiwa Bukoba, akapata ruhusa. Kwa hiyo alivyorudi hapa akapata matibabu. Definitely asingeweza kuwepo kwenye trip ya Morogoro kwa sababu ya ugonjwa huo, lakini kwa sasa yuko kambini anaendelea na mazoezi. Nikueleze tu kitu kimoja Maulid, tumekuwa tuna vitu vya ajabu sana kwenye mpira wetu wa Tanzania, vitu ambavyo havina maana kimsingi. Ulishawahi kuona Maulid timu yenye wachezaji 26 wote wanacheza kwa wakati mmoja?
Sijawahi kuona hiyo.
Maana yake tuna wachezaji 11 na wengine watatu ambao wataingia na 18 kwa maana ya wachezaji 18. Tunapoweka pressure kila mchezaji acheze Maulid, kwa wakati ambao bado inawezekana huyo mchezaji hata hawafahamu kwamba huyo mchezaji anaumwa, maanake unatengeneza mazingira ya kutengeneza conflict kwenye hawa wachezaji na kumwekea mtu mazingira ya kwamba lazima acheze na lazima perform. Maulid, nikupe tu historia fupi. Mimi ni mshabiki wa klabu ya Liverpool. Wako wachezaji ambao wanasajiliwa humuoni immediately akianza kucheza. Nitakupa mfano, wakati aliposajiliwa anaitwa Chamberlain, alipokuja Liverpool alikuta mfumo ni tofauti, anafundishwa aina gani ya uchezaji wa club na baadaye akapata nafasi, hakucheza karibu mechi 10 za kwanza za ligi. Same applies kwa wachezaji wengi. Wako wachezaji ambao wanaweza kuja wakafiti kwenye timu moja kwa moja. Maswali yalikuwa mengi hata kwa Carlinhos, kwa nini hajacheza siku ya kwanza? Kwa nini hivi? It doesn't go like that na Maulid. Watu wanatakiwa blend, waingie kwenye timu, mwalimu ajue mfumo huu na uchezeshaji, nani anaweza kufiti kwenye system yangu. Haiwezi kuwa tu overnight, ukija siku ya pili basi upewe jezi ucheze. Wako wanaweza kufanya hivyo kama kina Alcantara na nani, lakini we don't have to put more pressure. Hao ni wachezaji wetu for the next two seasons. Kwa mfano Farid tumemsajili, lakini mchezaji wa miaka 2 mingine ijayo mbele. Why are we putting pressure acheze siku ya kwanza? Hata kama mtu ana malaria basi acheze tu siku hiyo. Maulid, let's go professionally. Tumewapa hawa walimu mamlaka, hatuwezi kuanza kuwaingilia mpange fulani mpange fulani. No.
Bana Engineer Hersi Said, umemsikia Edo?
Wape salamu.